Habari kubwa kama nilivyokuambia ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo, dabi ambayo kwa sasa tunasema kwamba haina kipengele. Kwa wale wote ambao walikuwa wana wasiwasi kwamba huenda dabi isichezwe, basi wafahamu kwamba dabi itachezwa na dabi ipo kama kawaida. Na hilo ni kutokana na bodi ya ligi kuthibitisha uwepo wa mechi hiyo ambayo itachezwa kwa Jumatano ya Juni 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo ambao utaanza saa 11 kwa majira ya saa za Afrika Mashariki. Na ili kuthibitisha hilo, tayari bodi ya ligi wameshatangaza waamuzi wa mchezo husika, kwa maana mchezo nambari 184 ambao haukuchezwa, basi hapo kesho utakuwa ni mchezo na mchezo huu tunaweza tukauita kwamba ni fainali ya ligi kuu ya NBC kutokana na kile ambacho timu zote mbili zinatafuta katika ligi kuu msimu huu, kwa maana ya wenyeji Young Africans, bila kuwasahau Simba Sports Club ambao wote wanawania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, na mshindi katika mchezo huo ataondoka na ubingwa, kwa maana kutakuwa pia kuna sherehe za kukabidhi kombe ama kikombe kwa mabingwa. Young Africans wakiwa wanaongoza wakiwa na alama zao 79, lakini Simba Sports wakiwa na alama 78 katika msimamo, wanaenda kukutana katika mchezo huo utakaopigwa siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini bodi ya ligi leo walikaa kikao na wenyeji wa mchezo kwa maana ya Young Africans, lakini pia waliwaita pia watu wa Ncard kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuhendo zoezi zima la tiketi, na hicho kilifanyika katika ukumbi wa mikutano wa Benki ya Biashara NBC ambao ndio wadhamini wa ligi kuu. Sasa baada ya kikao kile watu walifahamu kwamba mauzo ya tiketi yanakwendaje, lakini pia upatikanaji wa tiketi unakwendaje, na kwa wale wote ambao tayari walikuwa wamekwisha nunua tiketi zao pia wameshafahamu kwamba kipi ni kipi ama ni kipi ambacho wanapaswa kushika kuelekea mechi ya tarehe 25 kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya wananchi Yanga. Hicho ndicho kitu ambacho ninapaswa kukukumbusha au ninapaswa kukufahamisha. Baadaye tutawasikiliza Karim Boimanda kwa maana ofisa habari na mawasiliano wa bodi ya ligi, lakini pia tutamsikia Ali Shaaban Kamwe ambaye pia ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans. Pia tutamsikia mtendaji kutoka Ncard ambaye pia tutamsikia akitoa ufafanuzi kuhusiana na masuala mazima ya tiketi. Lakini kabla hatujaanza kuzungumzia kuhusiana na tiketi, nikukumbushe kwamba waamuzi katika mchezo huo watakuwa ni waamuzi kutokea kule nchini Misri kwa maana Egypt. Na kwanza kabisa bodi ya ligi hii leo wametangaza pia match officials ambao watahusika katika mchezo wa tarehe 25 kati ya Yanga dhidi ya Simba. Match commissioner atakuwa ni Salim Omar Singano kutoka jijini Tanga, lakini mwamuzi wa kati atakuwa ni Amin Mohamed Amin Omar kutokea kule nchini Misri kwa maana Egypt. Kama ambavyo unaweza kuona kwenye cover hapo nimekuwekea picha yake. Lakini pia kama itoshi, mwamuzi nambari 1 ni Mahmoud Ahmed Abu El Regal kutokea kule nchini Egypt pia. Mwamuzi nambari 2 atakuwa ni Samir Gamal Sad Mohamed, naye ni kutokea kule nchini Egypt, huku pia fourth official akiwa ni Ahmed Mahrus El Ghandour, huyu ni kutokea pia nchini Egypt. Lakini asesa au unaweza kusema kwamba yule ambaye atakuwa anawaasesi waamuzi kutokana na mwenendo wao kwenye mchezo husika atakuwa ni Ali Mohamed ambaye anatokea kule nchini Somalia. Ya hao ndio match officials ambao wameshatangazwa na bodi ya ligi, kwa maana wanaosimamia mpira wamekwisha watangaza hao mabwana kwamba wao ndio wenye dhamana ya kubeba furaha ya wananchi, lakini pia wamebeba furaha ya Simba, wamebeba huzuni ya wananchi, lakini pia wamebeba huzuni ya Simba, au wamebeba furaha ya wote kwa pamoja. Ni kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba itategemeana na maamuzi ambayo wataonyesha katika mchezo huo. Lakini pia hii inatukumbusha kwamba waamuzi tulionao sisi wamekuwa wakinyooshewa vidole sana kiasi kwamba mpaka bodi ya ligi wameona kwamba ni wakati sasa wa kwenda kuchukua marefa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuchezesha au kuja kusimamia mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao tunasema kwamba ni mchezo wa maamuzi, lakini pia ni mchezo wa fainali. Lakini wengine wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba huu ni mchezo wa maisha, kwa maana kwa mchezaji pamoja na waamuzi pamoja na viongozi, mchezo huu unaweza kuwa ndio mchezo wa kumpandisha au mchezo wa kumshusha mtu, kwa maana kama ni kiongozi anaweza akapanda, au kama ni mchezaji pia anaweza akapanda thamani yake au thamani yake ikashuka.
vile vile kutokana na mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Una maoni gani kuhusiana na hicho ambacho kimetokea huko? Lakini pia kwa upande wa waamuzi ndio hivyo, nimeshakujuza hapo kuhusiana na waamuzi wa mchezo ambao watahusika katika mchezo wa tarehe 25, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Mchezo huu ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 25 katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona, huyu ndio mwamuzi ambaye atasimamia sheria zote katika mchezo huo. Sheria zote 17 katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Huyu ndio mwamuzi bwana Salim Omar, anaitwa Amin Mohamed Amin Omar, ndiye ambaye atasimamia mchezo huo siku ya tarehe 25. Na kama unavyomuona, anakumbukwa zaidi, alichezesha mchezo wa nusu fainali ya kombe la AFCON kati ya timu ya taifa ya Nigeria dhidi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini, na alimuonyesha kadi nyekundu mchezaji kutoka Afrika Kusini, kwa maana alikuwa ni beki huyu wa Mamelodi Sundowns ambaye ni Grant Kekana. Sasa kutokana na hivyo, mwamuzi huyu anasema kwamba huyu bwana kwenye maamuzi yeye huwa hapepesi macho. Kama unavyoona hapo alikuwa ameshika kadi nyekundu, na amempoint direct mchezaji ambaye anapaswa kuonyeshwa kadi hiyo, naye si mwingine ni Grant Kekana, nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini huyu, lakini pia ni nyota wa timu ya Mamelodi Sundowns. Sasa ndio hivyo, na hii ilikuwa ni mechi ya nusu fainali ya michuano ya kombe la AFCON ambayo ilifanyika mwaka jana pale nchini Cote d'Ivoire au nchini Ivory Coast. Na hii ilikuwa ni katika mchezo wa hatua ya nusu fainali ambayo ilitamatika kwa sare na wakaenda kwenye matuta, timu ya taifa ya Afrika Kusini ikatolewa. Sasa kama unavyoona, wachezaji wa Afrika Kusini, wachezaji wakubwa kina Percy Tau wako pale, lakini pia alikuwepo Khuliso Mudau, naye alikuwepo akishangaa maamuzi ambayo mwamuzi huyu aliyatoa. Lakini pia yupo Moto Bimvala na jezi yake nambari 14 kama unavyomuona hapo, naye alikuwa akishangaa maamuzi ya mwamuzi huyu ambaye ni raia wa Egypt. Lakini tunasema kwamba penye nyeupe yeye huwa hawezi kusema kwamba hii ni nyeusi au nyekundu. Penye nyeupe anasema nyeupe, nyekundu anasema nyekundu, na ya kijani pia anasema hii ni ya kijani. Huyo ndio mwamuzi Amin, Mr. Amin Mohamed, Amin Mohamed Amin Omar, kutokea kule nchini Egypt. Kama unavyomuona hapo, mbabe kweli kweli, akisimamia maamuzi yake basi hakuna mtu wa kumpinga. Na hivi ndivyo ambavyo waamuzi wanapaswa kuwa. Kwa maana mwamuzi anakuwa anasimamia msimamo wake. Kama ni kadi ya njano, onyesha kadi ya njano. Kama ni kadi nyekundu pia onyesha kadi nyekundu ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia. Nadhani hii itakuwa pia ni alarm kwa waamuzi wetu, kwa maana waamuzi kutoka nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia kina Ramadhani Kayoko, akina Elisasi, akina Ahmed Arajiga, akina Mohamed Mkono, akina Jafet Smart, lakini pia waamuzi kama kina Nasoro Mwinchui. Hii itakuwa pia ni kama alarm kwao kuonyesha kwamba na wao wanapaswa kujikaza, au wao wanapaswa pia kusimamia haki, lakini pia wanapaswa kusimamia ile misimamo thabiti ambayo inapaswa, wasimamie sheria 17 ili mambo yaweze kwenda vizuri kwa upande huo. Na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nikufahamishe hapa. Lakini pia hata wasaidizi wake Amin Mohamed, wasaidizi wake pia kwa maana Mahmudu Ahmed Abu El Regal pamoja na Samir Gamal Saad Mohamed, wote pia watakuwa ni kutokea nchini Egypt. Kwa hiyo bwana, tunasema kwamba pamoja na fourth official Ahmed Mahrous El Ghandour, naye atakuwa ni mtu kutokea kule nchini Egypt ama Misri. Kwa hiyo bwana, watakuwa wanapiga Kiarabu, watakuwa wanaelewana kidogo, wao kwa wao watakuwa wanaelewana. Kwa hiyo kwa wale wachezaji ambao wamezoea kucheza rafu zile ambazo waamuzi wetu wamekuwa wakizipuuzia, wafahamu kwamba huyu mwamuzi bwana hana masihara katika kazi yake. Anapokuwa katika anatimiza jambo lake, basi yeye hana masihara hata kidogo. Hicho ndio kitu ambacho wanapaswa kufahamu, lakini pia ndio kitu ambacho watu wanapaswa kuelewa kwamba ukifanya makosa basi utaadhibiwa kwa mujibu wa kosa lako. Na ameshaonyesha kwamba yeye ndio mwamuzi wa sampuli hiyo. Lakini nikujuze pia mwamuzi huyu Bwana Amin alichaguliwa, yeye ndo alipaswa kuchezesha mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Afrika Kusini. Kwa maana mchezo ule ambao ulipigwa kule nchini Afrika Kusini, yeye alipaswa kuwa mwamuzi wa kati, lakini ikatokea dharura, hakuchezesha mchezo ule kwa sababu ya dharura ambayo ipo nje ya uwezo wake. Tunasema kwamba ile ambayo ni dharura za kibinadamu ambazo zipo, kwa hiyo akashindwa kuchezesha mchezo ule, ndipo akachezesha mtu mwingine. Lakini pia kuna taarifa nyingine ni kwamba huyu mwamuzi bwana, najaribu hapa kupitia pitia maandiko hapa ili nikufahamishe kwamba ni mwamuzi wa aina gani, lakini pia sifa zake ni zipi. Nikijaribu kupitia pitia hapa juu ya kile ambacho kinaendelea kutoka kwenye ukurasa wa Bwigane TV nilipandisha story hapo ikielezea kuhusiana na huyu jamaa kwa maana mwanasheria kutoka Misri kuamua dabi ya Kariakoo. Huyu jamaa bwana alitakiwa kuchezesha mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch kule nchini Afrika Kusini kama nilivyokuambia, lakini baadaye alipata majeraha na kuondolewa kwenye listi ya waamuzi ambao wanapaswa kuchezesha mchezo ule. Kwa maana baada ya kupata majeraha akaondolewa kwenye kinyang'anyiro au akaondolewa kwenye orodha ya waamuzi ambao wanapaswa kuchezesha mchezo huo, ndipo akaingia yule jamaa ambaye alikuwa amenyoa kastaili fulani hivi, tunasema kwamba alikuwa na wei kichwani. Lakini pia huyu jamaa amezaliwa Septemba 25 mwaka 1985 pale Mohandessin Cairo nchini Afrika, nchini Misri. Na alianza kazi yake ya uamuzi mwaka 2013, lakini pia alikuja kupata beji ya FIFA mwaka 2017, na amekuwa miongoni mwa waamuzi bora barani Afrika na Misri, akifahamika kwa misimamo bayana na uaminifu kwenye kazi yake. Unajaribu kuona sasa sifa zake huyu mwamuzi ambaye anakuja kuchezesha dabi ya Kariakoo, kwamba alianza uamuzi kwenye ligi kuu ya nchini Misri mwaka 2013. So far na miaka 12 kwenye kazi yake hivi sasa. Ni mwamuzi ambao unaweza kusema kwamba ana uzoefu mkubwa, lakini pia amepata beji ya FIFA mwaka 2017, kwa maana amechezesha kwa miaka 4 kwenye ligi yao. Baada ya hapo akapata ile beji ya FIFA sasa na kutambulika rasmi kwamba yeye bwana Amin Mohamed Omar ni miongoni mwa waamuzi bora, lakini pia ni miongoni mwa waamuzi ambao wamekidhi vile vigezo vya FIFA na kupata ile beji mwaka 2017. Lakini pia amekuwa akifahamika kwa misimamo yake bayana, kwamba nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe. Umefanya kosa unastahili kadi nyekundu, ananyanyua kadi yake nyekundu, unaondoka, kama ambavyo tumeona hapo akimnyoshea kadi nyekundu bwana mdogo huyu Grant Kekana, nyota wa kimataifa wa Afrika Kusini kama unavyoona hapo. Lakini pia huyu jamaa nakwambia kwamba wengi watamkumbuka kwa kadi nyekundu ambayo alimuonyesha Grant Kekana kama unavyoiona hapo. Alimuonyesha Grant Kekana kadi nyekundu ambayo ilikuwa straight red card. Hakuna maswala sijui alipata njano ya kwanza, sijui njano ya pili. Hii ni straight red card kama inavyoonekana hapo. Lakini pia amechezesha mashindano mengi. Huyu jamaa bwana amechezesha mashindano mengi, lakini kubwa zaidi ni michuano ya kombe la dunia chini ya umri wa miaka 17 ambao alichezesha mwaka 2019 kule nchini Brazil, na pia alichezesha mchezo wa ufunguzi wa AFCON baina ya Cote d'Ivoire dhidi ya Guinea Bissau kama mtakumbuka, msimu uliopita, kwa maana mwaka jana kule nchini Cote d'Ivoire, wenyeji Cote d'Ivoire dhidi ya Guinea Bissau. Huyu jamaa pia alihusika kuchezesha mchezo ule. Lakini pia hii itakuwa ni mechi nyingine kwake kuichezesha Simba, kwa sababu alishawahi kuichezesha Simba. Alichezesha Simba wakati inapoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Horoya, na hii ilikuwa ni Novemba 2 mwaka 2023 kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo huyu jamaa bwana, katika mchezo ambao alichezesha dhidi ya Simba, ulikuwa ni mchezo kati ya Horoya dhidi ya Simba, mchezo ambao ulichezwa kule nchini Guinea. Na katika mchezo ule Simba walipoteza kwa bao 1-0, ilikuwa ni Novemba 2 mwaka 2023, ilikuwa ni katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Lakini pia ameshawahi kuchezesha pia timu yetu ya taifa ya Tanzania, kwa maana Taifa Stars katika kwenye mechi dhidi ya DR, Congo DR kwenye michuano ya AFCON mwaka jana. Kwa maana baada ya kuchezesha ile mechi ya kwanza ya ufunguzi Cote d'Ivoire dhidi ya Guinea Bissau, pia amechezesha mechi baina ya Tanzania dhidi ya Congo ambayo iliisha kwa sare ya bila kufungana, na pia amechezesha michezo 17 ya CAF kwa upande wa vilabu. Kwa maana ile michezo ambayo inafahamika, ile michezo ya CAF, yeye tayari amekwisha chezesha mechi 17 za CAF. Lakini kwenye upande wa ligi kuu amechezesha mechi nyingi kweli kweli, na ni miongoni mwa waamuzi wa kuaminika na waamuzi ambao wamekuwa wakiwa waaminifu kwenye kazi yao huko nchini Misri, lakini pia barani Afrika kwa ujumla. Lakini pia kwenye michuano ya CAF kwa upande wa timu za taifa, Ameshachezesha mechi 6, huku akitoa kadi za njano 13 na kadi nyekundu 3, huku akitoa mikwaju ya penati 3. Kwa maana huyu bwana kwenye penati weka kadi nyekundu, kula nyekundu, ondoka. Kwenye njano kadi ya njano, usirudie tena, ukirudia na kutoa nje. Yeye kwenye masuala ya kadi sijui penati sio, yani hana shida. Yani yeye kadi ni kadi, kosa la kadi nyekundu ni nyekundu, kosa la kadi ya njano ni njano, penati penati, hakuna shida kabisa kwa upande wake. Huyo ndio mwamuzi ambaye atakuja kuchezesha dabi, anaitwa Amin Mohamed Amin Omar ambaye alizaliwa Septemba 25 mwaka 1985 huko nchini Misri. Lakini pia kwa upande wao kule nchini kwao Misri amechezesha mechi kubwa kadhaa. Amechezesha mechi kubwa kuliko zote ambazo ni mechi kati ya Al Ahly dhidi ya Zamalek kwenye Egypt Super Cup hatua ya fainali. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba huyu ni mwamuzi ambaye ile pressure ya mechi kubwa anaijua na anaimudu ipasavyo. Lakini pia kama haitoshi, huyu ni mwamuzi ambaye ukimwambia bwana hii mechi ni ngumu au hii mechi inahitaji maamuzi magumu au inahitaji mwamuzi ambaye amenyooka, basi mwamuzi huyu bwana Amin Mohamed yeye sio shida zake kabisa. Yeye ni mtu ambaye amenyooka na ananyoosha pale ambapo inatakiwa. Huyo ndio bwana Amin bwana, mmoja kati ya waamuzi ambao wameshajijengea jina kubwa pale nchini Misri na ana beji ya FIFA kama nilivyokuambia, na hiyo beji ya FIFA aliipata mwaka 2017, lakini kwenye kuchezesha kwake soka pale nchini Misri alianza mnamo mwaka 2013, bwana Amin. Sasa niambie hapo kwenye comment section, una kipi cha kuzungumza baada ya mwamuzi huyu kutangazwa kwamba ndiye atakayechezesha mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, kwa maana mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Mzee wa red card huyu hana shida kabisa. Ukija vibaya anakunyoshea kidole huku anakunyoshea kadi nyekundu juu, kama inavyoonekana hapo. Anakutoa nje bila shida, bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo kwa maelezo hayo tunaweza tukasema kwamba huyu ni mwamuzi ambaye hana pressure, ni mwamuzi ambaye yuko direct kwenye maamuzi yake, lakini pia ni mwamuzi mpole ila mwenye roho ngumu sana. Wanasema kwamba wale wachezaji wenu sasa wenye sukari sukari, wale wachezaji ambao wanapenda kupaniki wakiwa uwanjani, basi wakumbusheni kwamba huyu sio Kayoko ambaye wamemzoea, huyu sio Arajiga ambaye anakuchekea, anakupiga kadi huku anakuchekea usoni, unaona kwamba ni rafiki yako. Sasa huyu jamaa ni mpole lakini ana roho ngumu sana. Kwa hiyo huyu jamaa bwana, kutembeza masuala ya kutembeza umeme, sijui kadi nyekundu, kadi za njano, sijui kutenga penati, sio shida zake kabisa. Huyo ndio mwamuzi bwana, anaitwa Amin Mohamed Omar, mwamuzi kutokea kule nchini Misri. Tuambie ni kipi ambacho unacho, lakini pia kitu gani ambacho unapenda kusikia kuhusiana na waamuzi ama mwamuzi huyu wakati ambaye anatarajiwa kwenda kusimama katikati ya dimba la Benjamin Mkapa na kuamua nani anakuwa bingwa wa ligi msimu huu, kati ya mnyama Simba ambaye amelikosa kombe kwa miaka mitatu na anakwenda kuliwania pale pale uwanjani, au Yanga ambaye amekuwa mbabe kidogo, mbabe kwa misimu mitatu mtawalia kunako ligi kuu ya NBC. Je, ni Yanga atakwenda kutetea ubingwa wake au Simba atakwenda kupokonya taji kutoka kwa mtani wake?